I am here with Pastor Kanyari.
Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniwacha?
We have just started the mentorship. Nataka nimwambie nini? Huyu ni Ezekiel Mutua, yani yule jamaa ambaye yashikilia hii board ya filamu ama huyu jamaa ambaye yashikilia board ya Entertainment Kenya, that is 254. Aha. Tunaelewa kabisa ya kwamba kuna msanga mkubwa sana ambao unaendelea katika ama kati ya Pastor Kanyari na wale watu pale kwenye nini, wale watu pale kwenye TikTok. Na hivyo basi kuna mzozo mkubwa ambao sasa hivi unaendelea kama ninavyokuambia, na hivyo basi Pastor Kanyari kabidi aitwe kwenye ofisi za serikali ya Board of Film ili aweze aende akajielezee, na baada ya kujielezea aelekezwe, aelezwe ya kwamba bana, umeamua kuingia kwenye hichi kitengo cha TikTok ili ufanye content, so basi content zako zikuwe hivi na hivi na hivi na hivi na ziwe zina mpaka, au sio?
Mungu wangu, Mungu.
Kwa sababu gani? Imeonekana sasa it's like a content anafanya na basi si kuhubiri neno la Mungu kama alivyokuwa yasema, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa yasema kwamba ameingia kwenye TikTok ili aweze kuhubiri neno la Mungu, lakini mambo yamekuwa tofauti in a way that watu wameona kambe kama sasa yafanya comedy ndani ya churches ama yafanya comedy kama kumtukana Mwenyezi Mungu, nitasema hivyo. Sasa ndo baada ikabidi kama serikali ichukue hatua kwenye mkondo wake. Sasa bado swali najiuliza, kuna huyu jamaa ambaye anaita Embarambamba. Embarambamba na Pastor Kanyari, nataka kuuliza wewe, tofauti yao iko wapi? Kwa sababu Embarambamba naye pia ilikuwa ni content, mwisho wa siku alikuwa anaimba vitu ambavyo vilikuwa haviridhishi watu wengi sana, in a way that ilikuwa inaonekana kama anamtukana Mwenyezi Mungu. Hivyo basi pia naye pia akaitwa na Ezekiel Mutua, yani kwenye ile bodi ya filamu, ili aweze kuendelezewa na aweze kuelezewa ya kwamba it's ABCD. Na alipoachiliwa, alipoonekana kwamba yuendelea na zile content zake ambazo hazina uadilifu, kitu alichofanyiwa ama kitu alichoambiwa ni kwamba alikuwa charged millions of Kenyan shilling amount ili aweze kulipa kama penalty. So swali tunajiuliza, je, the same thing going to happen to Kanyari? I wish so. Japokuwa Kanyari na pesa, lakini akikuwa charged ama akikuwa penalized, akiwa punished kupitia hiyo story, najua ataacha, kwa sababu haimaanishi ya kwamba wewe kama kuna followers kibao ama kuna followers wengi uharibu jamii nje, kwa sababu unajua kuna watu ambao wanakufuatilia. It's not good. Uzuri mwenyewe amekuja kwenye mtandao bado still na akasema ya kwamba yuomba watu wamsamehe, na kiukweli kabisa it doesn't matter wherever you're coming from, it whatever matters ni pale ambapo umefikia, kwa sababu amekuja mwenyewe jana usiku na akasema ya kwamba watu, naomba mnisamehe, sitarejelea tena ile iliyotokea, na kile kilichotokea kilitokea bila kujua kwangu na bila kupanga mimi mwenyewe.
Nisikizeni. Ui, guy, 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 guy. Nani atanielewa? Nani ataelewa ya kwamba I'm feeling pain? Msichana mwenye alileta condom ni wa TikTok, hata hajatokea kuomba msamaha. Msichana mwenye alileta condom ni wa TikTok, hata hajatokea kuomba msamaha, lakini mi naomba msamaha on behalf yake. Naomba msamaha, naomba msamaha. Kuanzia Sunday tutakuwa kanisani kwetu. Ukija ukuwa mgeni, unapeagwa microphone, unaambiwa useme umetoka wapi na ile area umetoka, na hapo ndiye aliteka advantage, akatokea na kondom zake na akapea na akaoneshana condom na akasema, prophet, sijui utakuwa wangu, sijui utakuwa nini, mimi nitavaa gunia, andika tarehe ya leo, sitaita Peter Kioi, sitaita mtu yoyote, nitavaa gunia. I'm in such pain. Mama yangu saa hii tunaongea ni mgonjwa. My mother is sick right now. Kutoka hiyo story itokee, mama yangu aligonjeka. Nisikizeni marafiki zangu TikTokers, mnaona macho yangu? Look at my eyes, nimelia the whole day. Su, Mungu akubariki. Su, God bless you. Su, Mungu akubariki. Su ananielewa. Angalia macho yangu, I have cried the whole day. Hujawahi lia ukiwa katika matatizo, hautanielewa. Hujawahi lia kwa ajili ya kuachwa na Bwana, kufungiwa nyumba, mtu wenyu kukufa, mama yako kuteseka, huwezi nielewa. Right now, mama yangu ni mgonjwa. My mother is sick. My mother is sick right now as we are speaking. Mama ni mgonjwa. Is sick. Is sick right now. Is sick. I'm telling you. I'm telling you. My sister saa hii tunaongea ni mgonjwa. Mama yangu ni mgonjwa. My brothers wananipigia simu zaidi ya milioni 1. Brother yangu mdogo ananipigia akiniuliza, how are you going?
Mama ni mgonjwa because ya what happened. Msichana aliletea condom kwa madhabahu. Msichana sijui, sijawahi muona. Nyinyi mnajua, mnanijua. Ni sawa basi, mimi ni mbaya, but si uniombee kwa ajili ya my mother who is sick. Niombee kwa sababu mama ni mgonjwa because of what has happened. I'm sorry people. Si mnisaidie tuombe Mungu. Leo ukilala si upige magoti tu useme Mungu bariki Pastor Kanyari. Naweza kuwa naombeana magonjwa lakini sometime I don't have that strength. I wish you understand the pain that I'm going. Niko na sister yangu anaitwa Wangari. Sister yangu ameniangalia leo akalia machozi. Sister yangu ameniangalia akalia machozi. Akaniambia, "Kanyari, give yourself heart." Nikamwambia mimi naenda kuongea na watu wa TikTok tu. Naenda kuongea na wao. Naenda kuongea na wao. Wanitetee huko tu. Naomba tu ukisikia mtu ananitukana, jaribu kuongea, usinyamaze, ongea kwa comment section kwake ili aone kweli hata mimi niko na watu wananipenda. Msiniachilie wote, mkiniacha Chira walienda kumzika peke yake, lakini wakati alikuwa anakunywa mapombe huko barabara, they killed that person. I'm here to say sorry. Niko hapa na PA wangu ako frustrated. Everybody is frustrated. Everybody is frustrated. Mungu abariki wale watu wote wako hapa. Mungu wangu, Mungu wangu, Bwana umeniwacha. Tafadhali ambieni wengine nimeomba msamaha. Enda mwambie kila mtu. Waambie wale wanafikiria Kanyari na kiburi haezi omba msamaha. Waambie niko chini ya miguu yao. Mimi sitaki kujua, pengine nitapata mashida baadaye. No problem. Lakini mimi ninaomba msamaha on behalf of Prophet Kanyari. Wacha kunikumbusha mambo ya zamani. Eti Kanyari kuna siku ulifanyaga ukafanya. Wewe umefanya mangapi na hayajaandikwa? Wewe umefanya mangapi na hayajaandikwa? Wacha kusema ya kwamba Kanyari tunakumbuka vile ulifanyaga wakati fulani. Wewe mangapi? Wangapi hapa mmewekana mimba na mkasamehewa? Wangapi hapa mmezaa na watu wanalia lakini mlisamehewa? Kwa nini mimi sipati wa kunisamehea? Kwa nini watu wanasema hapana? Oh God, oh Jesus, I come before you God. Vile Yesu ulikuwa kwa msalaba ukisulubishwa, ukasema Eloi Eloi lama sabakthani, yote yameisha, na ukasema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniwacha? Mi sitasema Mungu umeniwacha, lakini ningewaomba washirika wangu hawa wote 3,000, wote 3000, I beg you in the name of God, simameni na mimi, naye Mungu atasimama na nyinyi. Atakayepatia mtu kikombe cha maji, hata yeye atapatiwa kikombe cha maji. Mungu wangu, mbona umeniwacha? Oh my God. Sasa nimesema leo Eloi Eloi lama sabakthani. Nilisema Eloi Eloi lama sabakthani wakati sister yangu alikufa. Ooh, God, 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 God. Kuna watu wamezaliwa wapitie kwa shida tu. Kuna watu wamezaliwa wapitie kwa shida. Oh God, sio watu wote waliumbwa tu wafurahia maisha. Wengine wanapita tu kwa shida, kwa matatizo. Wengine wanapita kwa mashaitani na hawajui zimetoka wapi. Ninakuombea Mungu leo usiwahi sema Eloi Eloi lama sabakthani.